Nikang'ang'ana the year 2001 nikakalia mtihani wangu wa class 8 wakati huo. Na Liz, mimi niliongoza kwa shule primary. Wakati huo nilikuwa wale kundi ya kwanza ya kufanya ile subject tano ya marks 500. Bas nikapita vizuri kwa hiyo shule. Nilikuwa among the top students in the district at that time. Ilikuwa inaitwa Marakwet West District at that time.
Marakwet West.
I was among the top students wakati huo. Bas mimi sana apart from kupenda masomo ya sheria, nilipenda pia kuwa askari kwa upande mwingine, kwa sababu nilelewa, baba alikuwa mwanajeshi. Na ni wakati nilikuwa na apply ile shule, nilichagua shule ile nilikuwa nataka kuingia form 1, nikajaza Moi Forces Academy Nairobi. Wakati nilipita, niliweza kuitwa, nikaingia the one and only, the great MFA, yeah, kutoka Marakwet.
Kutoka Marakwet. Sawa.
Nikaingia MFA Nairobi, nikaingia 2002. Na Liz, acha nikueleze, hiyo shule ilibadilisha maono yangu ya dunia. Mimi nikiwa pale Kamasat Primary School huko Marakwet, nilikuwa nimesikia kweli Kenya kuna watu wa Kenya iko na makabila 42, lakini sikuwa nimekutana moja kwa moja na watu.
42.
Kufika pale nikaambiwa huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya. Actually, it transformed my perception of life completely nikiwa pale Moi Forces Academy, Nairobi.
Kwa hivyo one best thing yenye wazazi walikufanyia ni hiyo.
It was a radical transformation, and that is why mimi pia kama kiongozi ningependa kukuwa na exchange programs ya mashule so that ama kuwa watoto waweze kwenda tour wakiwa primary, waweze kutembea nchi nzima, waweze kujua kuna watu wanaishi, kwa sababu tukifanya hivyo people will be accommodative to each other.
Hakutakuwa na tribalism.
Sababu saa zingine ukiona hii mambo kidogo kidogo, vurugu kidogo kidogo, ni watu ambao hawajakuwa exposed, hawajajua kuna watu wengine pia na hao watu ni kama hao. So nikaenda pale Moi Forces. It is a very good school. Kama kuna shule ambayo najivunia na shule ambayo ina nurture character, ina nurture talent, ina inspire mwanafunzi kutoka familia ambayo iko chini mpaka akuwe kitu, ni MFA, Moi Forces Nairobi hapa. It nurtured me and transformed me to the man I am today.
Wakati huu bado ulikuwa unataka kukua wakili ama ulikuwa umebadilika?
Kabisa, nilikuwa nataka kuwa wakili bado na kiongozi. So nilipoingia pale, nikaingia form 1, nikaenda form 2. Jioni moja principal anaitwa Kamunchulo akakuja akapata kuna wanafunzi sijui kwa amechoka kidogo. Prefect pia alikuwa hapo, alikuwa amezembea kwa kazi kidogo. Akasema, "Wewe Toroitich, I have followed you closely. From today you are the class prefect." Imagine that. In form 2, kutoka Kabarmagai yuko Marakwet mpaka shule ambayo iko na wanafunzi kutoka familia tajika sana Kenya hii, nikaambiwa nikuwe class prefect. I can tell you, Liz, that one transformed me completely, kwa sababu nikakuwa from there nika take over leadership ya class. Alafu mimi I was brought up in a strong Christian foundation.